Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake na magonjwa yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala, Kristo anatawala. Ukipakwa mafuta, ndio maana wanafanya biashara wanaweza kuja wakawa salama, matajiri wakaja na mali zao wakawa salama, wasomi wakaja wakawa salama, maana wako chini ya upako wa mtu aliyepakwa mafuta kama Elia. Uzima wake unaingia ndani yako. Pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Out! Mwisho.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninaomba tuanze sasa kitabu cha Isaya sura ya 45. Tutaanza na ule mstari wa 18 mpaka wa 20a. Biblia inaandika inasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi ni Bwana, nasema haki, nasema mambo ya adili. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Kama ambavyo tumekusanyika mahali hapa, kanisa la Kristo liko limeenea duniani pote, na matamko haya ambayo leo Mungu amenipa ni kwa ajili ya kanisa duniani, si tu hapa Vuka Yordan, lakini Mungu amenipa matamko haya kwa ajili ya kanisa mahali lilipo duniani. Limefanikiwa wapi? Linakwama wapi? Na kwa nini wanakwama mahali fulani? Na tunaye Mungu mkuu sana, muumba wa mbingu na nchi. Maana amejitambulisha tangu nyakati za Agano la Kale kwa Waisraeli akimtumia nabii Isaya. Alafu la mwisho anaueleza ule ulimwengu ambao umemwelekea yeye. Mstari wa 20a. Ndio maana anaeleza, anasema, jikusanyeni mje, karibieni kwa pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Mungu hatukuleta ili tuje kuteseka duniani. Mungu anaonyesha pendo lake, hakumleta mtu aje ateseke. Na kwa sababu hiyo kuna mambo ambayo Mungu anataka kusema na ulimwengu, si hapa tu. Mungu akanifundisha mambo ambayo niliambia kanisa duniani. Mimi na wewe tuko duniani, tuko tayari? Utanisikiliza kwa makini, nitanukuu hayo ambayo ameniambia. Kaniambia watu wengi wananipenda sana duniani sana, lakini hawajajua taratibu za Mungu ili Mungu aweze kutembea pamoja na wewe. Mungu akaniambia watu wengi hawajui kuniinua mimi Mungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu na viumbe vyake. Mimi na wewe ni viumbe vya nani? Vya Mungu. Anapotugawia sehemu ya utumishi, lengo lake tumfurahishe, tufanye vitu ambavyo vitampendeza yeye, ajulikane duniani kwamba yeye ndiye Mungu anayetawala. Tunaposhindwa kufikia katika vile viwango Mungu anayetaka, ndipo matokeo yanakuwa kama kanisa lililoko duniani sasa, ambayo halijafikia kwenye utajiri wa Mungu, hajafikia katika viwango vya upendo wa Mungu. Hatujamuona Mungu katika upana wake kama ambavyo anataka tumuone. Mungu ana shauku, na haya nitakayoyasema ukiyashika yatakuwa mwanzo wa ufahamu wako kufunguka na kutembea na Mungu. Utakapoyafanya Hakika maisha yako yatabadilika, njia zako zitabadilika, maisha yako duniani utaishi miaka mingi. Watu wengi wamekuwa wakinipenda sana mimi Mungu, lakini hawanijui kuniinua mimi Mungu, hawajui kunisifu mimi Mungu. Watu wengi hawajui kuniheshimu mimi Mungu, hawajui kuniabudu mimi Mungu. Si unajua yeye ni wa kuabudiwa? Si unajua yeye ni wa kusifiwa? Si unajua yeye anataka kuinuliwa? Akaniambia mimi natokeaga kwenye nini? Sifa. Ndio maana Biblia inasema Mungu ameketi juu ya sifa za Israeli. Mungu ni zaidi ya heshima yote duniani. Mungu akaniambia wangekuwa wanajua kunisifu kama mimi ninavyotaka kutoka kwenye mioyo yao, ningekuwa pamoja na wao na hakuna mateso yote yangetokea katika maisha yao, maana mimi ningekuwa kinga yao. Wangetambua na kunisifu kwa hicho nilichokutendea. Namba moja, umetendewa nini? Kupewa wokovu ni heshima kubwa kuliko heshima zote duniani. Uthamani wa wewe kuunganishwa na Mungu ni heshima kubwa kuliko kitu chochote. Ungemuinua Mungu kila wakati kwa sababu amekupa wokovu, kusamehewa dhambi, kuwa na hakika kwamba Mungu amenisamehe dhambi na jina langu limeandikwa mbinguni. Kutambua hiyo tu na kumuinua na kumsifu Mungu, angetembea na watu sana duniani. Huko ndiko Mungu anaonyesha, umenipenda, nitatembea pamoja na wewe. Umenipenda, nitaondoa mateso yako. Lakini Mungu akaniambia hapana. Anaambia litangazie kanisa langu duniani, lirudi kuonyesha kuwa wananipenda, sio tu kwa maneno na kupenda na kupenda. Wanapoabudu katika roho na kweli, utaona kila mtu ulimwengu wake wa roho na taharuki. Unapotoka mahali umetoka, my friend, tunapokuja kama kanisa duniani lililookolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tunapokuja Mungu anasema najua mnanipenda, kama hamnipendi msingekuja kanisani. Nimewaokoa kwa sababu mmenipenda, mmenichagua. Sasa unapokuja kanisani, Mungu anataka uonyeshe kumuinua, umuinue. Saa hiyo inakuja sifa. Inapokuja sifa, unaona, naonaga vijana wengine hapa na watu wengine, uzalendo unawaishia. Maanake anasema sasa hapa namuinua Mungu aliye hai. Hajalishi maungo yake yamekaaje, unaona anapiga magoti, unaona anapiga vikofi, unaona anainua mikono, unajua wengine anapiga vigelegele. Yeye hajali. Hajali ana mtoto wake kanisani, shangazi yake kanisani, mheshimiwa kanisani, hajali cheo chake kule nje. Yeye anajua ni nafasi, anaonyesha matendo ya kumpenda Mungu. Na Mungu anajua sasa hapa nataka kuangalia mioyo ya watoto wangu. Ikifika saa ya kumwabudu, onyesha matendo kwamba unampenda. Ikifika saa unaposikia hata ushuhuda, hata unaposikia neno lake, oh, onyesha kumheshimu. Wokovu peke yake, kupata wokovu ni kumpata Mungu. Unapaswa kumuinua, unapaswa kumwambia Baba asante kwa kunipa wokovu mkuu ambao siku moja nitakaa na wewe milele. Bwana akaniambia wako wengi wanaolia hawana uzao, lakini wengine nimewapa uzao. Ni kweli si kweli? Akaniambia wako wengi wanaishi maisha magumu sana, lakini wengine wana uwezo wa kuishi na kula na kunywa. Si ni kweli? Hata kwa hilo Mungu akaniambia wanatakiwa waniinue na kunisifu na kunishangilia. Kipi? Unakula na kushiba, wakati wengine hata hiyo posho ya siku hawapati. Alafu unaona ni kawaida, unaona kama unastahili. Ukitaka kujua umepewa upendeleo, nenda kwenye familia ambazo ni maskini, hawaoni hata mlo wa kesho, hawaoni mlo wa jioni. Ndipo utatambua Mungu amekufikisha we wapi. Bwana akaniambia wako watu wenye vita kwenye mataifa yao, mapigano usiku na mchana kwenye mataifa yao. Na wako watu ambao wamepata amani, hawana vita kwenye nchi zao au mataifa yao. Mungu anaambia hata hilo ninatakiwa kuniinua sana. Wewe uko kwenye taifa ambalo halina vita kabisa, unaweza ukapanga safari zako kwenda unakokwenda na ukarudi salama.
Ukaacha watoto wako na mnawasiliana mpaka na majirani, uko salama. Lakini wanzako hawajui hata familia zimeuawa, wengine wamefaramika, taifa limeharibika na wamekuwa wakimbizi. Watu waliokuwa na heshima sasa ni wakimbizi. Hata kula wanakaa kama vile watoto wale wa zamani wa shule ya msingi, unakaa na kikombe cha kugawiwa uji shuleni saa 7. Huna uhuru, uko nchi ya watu, wewe ni mkimbizi. Alafu wewe ambao taifa lako liko huru, unaweza kaingia kanisani kuabudu na ukatoka na ukaweka mipango, alafu bado huna shukurani kusema Mungu kwa amani hii pokea sifa na utukufu. Nenda mataifa mengine yanayotuzunguka, makanisa yote wanajua duniani ambayo yamefungiwa lockdown kwa ajili ya corona COVID-19, wanatamani kwenda kukusanyika, wamezuiliwa kukusanyika. Wangejua hata manyumbani mwao na watoto wao, wangemuuliza kuhani wao, tufanye nini? Na kama kuhani amepotea step, wangelia mbele za Mungu. Mungu awaambia nifanye nini? Wangemuinua hapo alipo, asema hata sasa wewe ni Mungu. Katikati ya corona wewe ni Mungu. Katikati ya mateso ya giza wewe ni Mungu. Haujawahi kubadilika. Yanapotokea mambo magumu, Mungu anataka yeye atokezee kwa watoto wake. Mungu anaambia jambo kama hilo kwa waliokoka duniani ambao wengine wanateseka, wewe ungepaswa kumshukuru Mungu, ungepaswa kumuinua Mungu. Na unapomuinua Mungu ndipo Mungu anashukaga mahali penye sifa, mahali pa kuheshimiwa, mahali pa kuabudiwa, mahali pa kuinuliwa. Mungu anaposhuka katika ulimwengu wa roho, utaona na roho yako. Ukitembea utukufu wake umekufunika. Utukufu ukikufunika, sikiliza Bwana, Mungu akishuka kwa kila mtu, haijalishi kuna corona, haijalishi kuna ukimwi, haijalishi kuna asthma, haijalishi kuna malaria, haijalishi kuna kifo, haijalishi kuna mauti na kufuata. Utukufu wa Mungu ukifunika mwanadamu, unapita katikati ya hayo mateso ukiwa salama. Na watu wengi hawajajua duniani. Ndio maana kanisa la Kristo limeingia kwenye hofu. Ukisikia corona na unasema utakufa, na utakufa kweli ukifanya mchezo. Huachwi na kifo kwa sababu unasema mimi nampenda Mungu sana, nampenda, nampenda, namtolea na sadaka. Hayo ni mengineyo. Mungu anaangalia kwanza kama kiumbe ushirika wako na yeye. Watu wengi kanisa la duniani hawajajua namna ya kumuinua Mungu. Wao wakija kanisani saa ingine wanaangalia timetable zao. Wameshikwa na ulimwengu zaidi. Wako kanisani lakini ulimwengu unafanya kazi kwenye fahamu zao. Utajuaje? Wanasema ibada kisha tu tunaenda mahali. Kisha hawana nafasi ya kuonyesha upendo wa Mungu. Ukiwa na upendo wa Mungu, Mungu ataonyeshwa matendo yake kwako. Ndio maana mtu yeyote ambaye anajua siri hii na ambaye Mungu anaifunua, ndio maana kanisa linakuwa makimbilio. Kwa nini linakuwa makimbilio? Mahali ambapo Mungu anatoa sheria yake na hukumu yake. Kanisa sasa hivi lina hofu kama dunia ilivyo na hofu. Sikiliza, ulimwengu wa roho wanachukia, wanatakaga utembee na Yesu wa maneno, utembee na Mungu wa maandiko, usitembee na Mungu aliye hai. Ukitembea na Mungu aliye hai anajifunuaga. Kanisa duniani unaweza ukakubali kugeuza mawazo yako ukatembea na Mungu, na Mungu akitembea na wewe, haijalishi nchi yenu imeshikwa na giza kiasi gani, mbingu zikiwepo pande wako giza litaondoka. Mbingu ikiwepo pande wako, kila magonjwa na mateso yatakimbia yenyewe, kila laana na vifungo vitaondoka vyenyewe. Shetani anajua hilo, ndio maana hatakagi watu watembee na Mungu. Anataka watu watembee na madhehebu yao. Na ukitembea na dhehebu langu, hata kama unatembea na dhehebu langu, Mungu hawezi kutembea na wewe eti kwa sababu anatembea na dhehebu langu. Never. Mungu anataka utembee naye, na namna ya kutembea naye analifundisha kanisa duniani, ambao watu wengine wameshaona kama Mungu hayupo. Wengine wanajuta, kwa nini nimeokoka, na watu wakajua nimeokoka, mbona ndio naingiwa na mambo magumu, ndio maana siponi, ndio maana mikosi na balaa. Nataka nikuambie mwanadamu, kanisa lililoko duniani, Mungu anataka ubadilishe mindset yako, ndipo utamuona Mungu akitembea na wewe duniani. Ndio maana imefika mahali wanadamu wanawategemea wanadamu, hawamtegemei Mungu ndani ya wanadamu, na ghafla ikawa ni miungu mingine kwa wanadamu. Ukinitegemea mimi, humtegemei Mungu ndani yangu, ni miungu mingine ndani yako, na hiyo ni kifungo kingine. Ndio maana watu wamefika mahali hata wale wanadamu wakipita wanachota udongo, wanachota kokoto, wanachota nyayo zao, wanakuwa kama wachawi, wanakuwa na miungu ndani yao, badala kumuinua Mungu aliye ndani ya yule mwanadamu anayemtumia. Mungu hayuko mbali, my friend. Mungu yu karibu nasi tunaposhikiliza yale maongozi yake anayonipa na kuyafanyia kazi, hakuna jambo gumu asiloliweza. Sema amina kama unanielewa. Watu hawataki kumuita Mungu, watu wanasikiliza dunia inasemaje. Ndio maana shetani anaua watu usiku na mchana kama sehemu ya kutoa kafara. Sikiliza, system ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho imebadilika, my friend. Utendaji wa shetani wa kufanya kazi miaka ya 80 ni tofauti na miaka ya 2020. Shetani leo ametawaza watu kuwa watumishi wake, ameinua manabii wake juu, ameinua watu walioacha njia, ambao kazi yao hawatoi maonyo ya Mungu. Wao wanaangalia tu nani ana fedha. Wale vijana wengi duniani waliompenda Mungu, nani atawaonya? Hakuna mtu wa kuwaonya, maana hawana neno la Mungu. Wao wana maneno mazuri ya kuwafariji watu ili wapate wanachokitaka. Sio mlango wa Mungu. Mungu akikupenda atakuonya na kukurudi. Maanake mwanangu, kaa kwenye reli hii, huko nakokwenda utapotea, kaa hapa. Jaribu kufikiri mataifa machache ambayo yanakusanyika kama Tanzania, alafu watu wanaona kama ni kitu cha kawaida, alafu na sisi kanisa la Tanzania tunaona kawaida, na wakati wenzetu wamefungiwa lockdown, wanatamani wanapewa na idadi, kama nawatumia nenda watu 5, 20. Sijui kama anasema na mtu hapa. Si tunaangalia hata kwa taarifa za habari. Ni Waafrika wenzetu, acha nchi za Ulaya. Nenda Ulaya, mahali ambapo maendeleo yalitokea, Amerika, mabara yote, huko hawaendi kanisani. Jaribu kufikiri, wasipomkimbilia Mungu watamkimbilia nani? Nani aliyedhibiti mtu usiende kanisani? Mbona sokoni wanaenda? Kanisa linayumbishwa, hawajajua. Kuzimu ilipanga mambo yake. Sasa haya ni mambo ya rohoni. Ndivyo wanavyochukua sadaka na wanaua watu. Dunia imetikiswa, inaweweseka namna hii. Sio mkubwa wala sio mdogo. Watu wanatishiwa maisha, wanaambiwa na fulani atakufa, na fulani sasa zamu yake, na fulani atakufa. Dunia imesheki na hawajui kauli yao, mbona inakuja inaleta hofu, mbona inaleta woga? Hawajui vita vya kiroho. Na ukifanya mchezo unaona wanakufa sawa sawa na utabiri wao. Mimi nataka nikwambie hivi, iombee Tanzania. Kama umetambua jambo hili, iombee Tanzania. Unaweza usitamke unavyotaka. Mimi nataka nikufundishe njia nzuri namna kuomba Tanzania. Kama Mungu bado anatukusanya namna hii na tunahemeana hapa. Unajua unapomhemea mwenzako, vinginevyo tungeisha kama mchwa. Asikiaye na afahamu. Lakini hatuwezi kuisha kama mchwa kwa sababu tunataka kumwabudu Mungu aliye hai. Mungu anaposhuka katikati yetu, kila kitu kinatoroka. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kanisa lingejua hilo. Mimi nakufundisha ili watu wengine wafate faida. Unapoambiwa Mungu anataka tumheshimu, tunataka tumuinue. Inapofika kanisani Tanzania, kabla hujashindwa na kitu chochote, unapofika kanisani bila kujali dhehebu lako, jua umeenda kwa Mungu. Kama umeenda kwa Mungu, hata kama watu wanaabudu wanavyotaka wao, wewe maanisha rohoni kwako, muinue Mungu kama Daudi alivyomuinua Mungu. Muinue kutoka rohoni. Muinue Mungu kama Musa alivyomuinua Mungu, akakaa mbele zake. Sikiliza, alikuwa na mwili wa damu na nyama, anapenda naye atembee aone mambo yanaendaje, lakini akakaa siku 40 akitaka kumpendeza Mungu. Sikiliza Tanzania, Mungu anataka kubadilisha, maana maajenti walinena mengi juu ya Tanzania, wakanena mpaka na viongozi wetu watawala. Sikiliza, Mungu alikuwa ananiambia nikiwa kule, Mkoa wa Simiyu, nikakwambia hivi, walitaka kuleta ajali barabarani ili magari yao yanapinduka, watu wanakufa, alafu uongozi ulaumiwe, ili jeshi linalotulinda lilaumiwe, lililopewa hiyo nafasi. Sikiliza, ili watu wengine naye wafe, akifa kiongozi mwingine akafa na mwingine, hofu ishike, waogope, wasema basi ni hilo hilo tulilokuwa naambiwa. Na masharti yaliyopewa huko. Sikiliza, nataka nikwambie, tutamuita Yesu Kristo aliye hai juu ya wanadamu. Korona inatafuta kuchukua sadaka za watu. Kama imefanikiwa kwingine, Tanzania wakafikiri hata kama mtu mwingine alipita wakafikiri wataingia kirahisi. Yuko Mungu anatawala Tanzania, yeye ndio atufundishaye tukapata faida. Sema amina kama unanielewa. Kanisa limefika mahali maadui wa kanisa wa kuzimu wamelionea kanisa, kanisa likabaki linalia, linakosa matumaini. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, alafu akatununua kwa damu yake, alafu akamleta Roho wake Mtakatifu ndani ya roho yangu, ndani ya roho yako, ndani ya roho ya kanisa duniani. Alafu Mungu anatufundisha kumwabudu. Si ujaribu uone ushangae na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana mambo mengi sana yamefungwa kwenye mataifa mbalimbali, hata nchi hizo za Ulaya ambao waasisi wakubwa wa huduma za Kristo zilikotoka wamenyamazishwa. Nani atakayesimama Tanzania? Nani atakayesimama? Mungu anaangalia mwili wa Kristo. Wamenyamazishwa na wakanyamaza. Ukiwauliza Mungu anasema nini, hawana neno. Leo angalia, kuna nchi zilizotuzunguka za maziwa makuu kama Rwanda, kama Burundi. Uliona walivyochinjana. Wakristo naye walikuwepo, my friend. Tena wakakimbia nyumba ya sala, haikusaidia. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaabudu kimazoea, wanaabudu kidini dini yao, kwa liturujia zao, kwa desturi zao. Mungu atatembeaje nao? Mungu ni roho. Na wewe unajua hata kama wote tuko kanisa moja, huwezi kutembea na mimi kama hatujalandana. Hata kama tuko church moja hivi, naweza tukang'ang'ania nawe, njoo hapa leo, Bwana nakupenda. Tutatembea wote si. Nakupenda sana si. Unaona, ananijibu. Amepiga kimya. Mtaendaje njia moja hamjapatana? Wewe unang'ang'ana, haleluya. Sina kwambiaga nakupenda baba, huku nawaza dunia. Sinajua bana, wewe njoo hapo tusaidie na hapa. Mungu anasema mimi sivutagu hivi, mimi sio maiti. Mimi nataka nikuvute wewe, nikuongoze wewe, nikupeleke mahali napotaka, ndipo njia yako itafanikiwa. Sema amina. Lakini watu wanatakaga wamwambie Mungu njoo bariki hii. Hii tumepitisha tunaona njoo bariki. Na hii hapa uje hapa. Njoo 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 ninyi wawili. Fanyeni haraka maana nyinyi ni watumishi tumewachagua, mmemaliza chuo cha Biblia, mmeenda kusoma, sasa pigeni magoti hapa tuwaombe, tunawaweka wakfu kwa Mungu. Mungu mwenyewe hajawachagua lakini mmechaguliwa na chuo. Alafu namwambia Mungu, njoo hapa wabariki hawa, ndio wapakwa mafuta wako, tunaweka mikononi mwako. Mungu anasema, wewe fanya, mimi sipo huko. Hiyo ni dini yako. Lakini ungenitaka mimi ningekwambia before kwamba nichagulie yule namtaka, chagulie na yule namtaka, niandalie na yule namtaka. Sio, namkumbuka hata Yesu alipokuwa duniani alipanda mlimani kutafuta mapenzi ya Mungu. Alafu Mungu akamwambia mchague Mathayo, mchague Petro. Alipoenda anaambia kuanzia leo hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa wanadamu. Alafu ndipo akamwambia njoo, hata wewe mtoza ushuru njoo, hata wewe kuja, hata wewe njoo. Unajua, ambia hata akina Elia na Elisha, akamwambia nenda mwambie Elisha atakaa nabii badala yako. Sio wewe unachagua, Mungu ndio anakuchagulia. Sema amina kama unanielewa. Ni sawa si sawa? Ndio maana alipochagua akaenda akamsimika, akamtupia vazi lake tu pap kap. Alafu angalia roho wa Mungu akawa anamfuata, akamfuata Elia, akamfuata Mungu wa Elia. Kwa nini? Kwa sababu anajua amechaguliwa.
Kwa hiyo wanapochaguliwa namna hii, piga magoti hapa, unapiga magoti hapa. Kwa hiyo Mungu sasa anamchukua huyu ambaye alimuongoza. Sasa anamchukua, anamwambia twende niwasimike mwanangu, takuwa pamoja na wewe. Sana anapowasimika, wawekee mikono. Unapowekea mikono, mikono ya Mungu inatangulia, inakuja mbele yake namna hii. Inakuja namna hii. Lakini ukijisimikia we mwenyewe, Mungu asema hao ni wa kwako, aliyewachagua ninyi ni chukizo. Lakini sio nyie wazuri. Ni mfano tu, tumetoa tu mfano. Mungu abariki wana wa Mungu. Tumpe Yesu makofi. Wakichaguliwa namna hii, Roho wa Mungu atawaongoza ndani yake. Hujasoma Biblia inasema kanisa lilipokuwa linatoka Misri linaelekea nchi ya ahadi, wakati wanakwenda, Mungu akasema hutachukua mzigo huu peke yako, nichagulie wale watu. Akawataja wazee 70. Alafu Biblia inasema Mungu akatoa sehemu ya roho ya Musa, maanake sehemu ya wito wake, uungu ule uliomfunika ukaenda kwa wale wazee. Kutoka hapo hakuna kigeugeu. Kutoka hapo wanaisikia sauti ya Mungu. Kutoka hapo wanafanya sawa sawa na mapenzi yao. Kutoka hapo. Kwa nini unatembea unaumia? Umebeba vitu vizito, moyo wako umeinama, umekosa matumaini kwa sababu fulani amekufa na unajua huenda utakufa. Unasikia habari mbaya. Sikiliza, vaa nira ya Kristo. Watatega mitego sana, hawatakuweza. Shetani mahali popote ulipo, iwe kwa familia iliyoko nyumbani, iwe wale walioko kambini, iwe wale walioko ukimbizini, iwe wale mataifa ambao hawajui wafanye nini, kutoka sasa amewapa njia, na ninamwamuru shetani, ondoka kila kifungo uliofungia nafsi za watu hawa. Kutoka sasa Bwana akukeme mauti ya magonjwa, magonjwa ya sirini, magonjwa yaliyo wazi, mauti yoyote ulionena kwenye anga, mauti ya kisasi na malipizi, mauti ya barabarani, mauti ya ajali, mauti ya wachawi, mauti ya waganga, ndoka kwenye hili taifa, ndoka Tanzania, ndoka kwa viongozi wa Tanzania. Kila roho ya kiajenti popote Tanzania, popote kwenye anga la kanisa, popote kwenye taifa, giza, ondoka kwenye hili taifa, ondoka. Kila ufalme uliojiconnect kwenye ulimwengu wa roho, nimepewa mamlaka na kuhamisha, ondoka. Ondoka kwa watu wakubwa na wadogo, ondoka kwa matajiri na maskini, ondoka kwa wataaluma wetu, ondoka kwa viongozi wetu wa nchi, ondoka kwa kanisa, ondoka kwa Watanzania, ondoka kwa ulimwengu, ondoka mauti, kifo, ondoka. Nasema na kifo kilichotangaziwa duniani kwamba kuchukua sadaka na kutangazia mauti ya kuzimu na vikao vyako kuzimu, na kuamuru ondoka, toka kwenye mataifa haya. Wewe uliowakandamiza ukaliweka kanisa la Kristo chini, shetani ukawa juu na matisho yako na hofu yako na mauti yako, ninakushusha mpaka kuzimu. Achilia mataifa haya, achilia makanisa haya, achilia wana wa Mungu hawa, achilia watenda kazi hawa, achilia dunia ya Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus, get out. Kila aliyeshikwa na roho ya mauti kwa kujua au kutokujua, hapa Tanzania, hapa kanisani, kwa kujua au kutokujua, iliyoshika wazazi wako, iliyoshika jamii yako, iliyoshika watoto wako, kwa kujua au kutokujua, ikeme iondoke, na kukemea roho ya mauti, na kukemea roho ya magonjwa. Ondoka ulimwenguni, ondoka kwenye dunia, ondoka kwenye mwili wa Kristo, ondoka roho ya corona, ondoka lockdown, ondoka kwenye mataifa, na kukemea shetani, na kukemea na vikao vyako, in the mighty name of Jesus. Out. Kemea mauti iliyopangwa na wachawi, kemea iondoke Tanzania, kemea iondoke kwa nyumba za ibada, kemea.
Kemea iondoke kwa viongozi wakubwa, kemea iondoke kwa watawala wetu, kemea iondoke. Achilia ulinzi juu yao, achilia kibali cha Mungu juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.